Hujambo shabiki wa DW Kiswahili na karibu katika Facebook Kurunzi Live. Leo mimi ni Hawa Bihoga na pembeni yangu nipo na mwenzangu Saumu Njama. Hujambo?
Nashukuru Hawa, mimi si jambo hofu kwako.
Mimi niko salama.
Umependeza.
Kukuzidi wewe.
Tunang'aa.
Tunang'aa vizuri sana.
Sawa sawa.
Wiki iliyopita Kenya ilikumbwa na mkururo wa matukio ya ajali za moto katika shule za bweni na kuleta hofu miongoni mwa jamii na hata wadau wa elimu na wazazi kuwafanya wafikirie upya katika kuhakikisha kwamba shule zinafata kikamilifu miongozo na kanuni za usalama pale ajali zinapotokea. Ajali hizi zimesababisha makumi ya wanafunzi kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Tukianzia hapa Saumu, sera na miongozo inafuatwa kikamilifu au chanzo cha hizi kufuatana kwa hizi ajali, hasa ukiwa kama mwandishi wa habari na umeandikia masuala ya elimu Kenya, ni nini?
Niseme kimsingi masuala kama haya ni kwanza unaweza sema kwa kiasi kikubwa ajali, kwa sababu baada ya labda uchunguzi kufanyika katika shule ambazo zimeweza kuteketezwa ama mabweni ambayo yameweza kuteketea, mara nyingi visa hivi vinatokea labda kulikuwa na hitilafu za umeme ama pengine wanafunzi walikuwa wakilalamikia jambo fulani, wakaona masuala yao hayashughulikiwi, wakaamua kwamba kuchukua hatua ambao kwao kimsingi wao wanafikiri kwamba inakuwa ni suluhisho, lakini badala yake wanaleta hasara. Kwa hiyo sera na misingi nadhani kimtazamo wangu ni kwamba kila shule ama kila eneo la elimu kabla ama wakati wa ujenzi kuna mfululizo wa jinsi ya mambo yanapaswa kufanywa. Unahakikisha kwamba unafanyiwa ukaguzi, unahakikisha kwamba vifaa vyote vya kuzimia moto, vya kuhakikisha kwamba usalama unapewa kipaumbele, unahakikishwa kwamba kabla ya wewe kupewa kibali cha kuweza kuendesha maeneo kama haya Hawa.
Lakini Saumu, ukiwa kama mwandishi wa habari pia, narudia tena hapo hapo, nasimamia hapo kwa sababu umeandika andika kuhusiana na masuala ya elimu kule Kenya.
Mhm. Mhm.
Bado haya matukio yamekuwa yakijirudia sana, licha hizi changamoto ulizozitaja, matukio haya yamekuwa yakijirudia. Kwa nini?
Inakuwa ni vigumu kuweza kutabiri hasa kwa nini matukio kama haya yanajirudia, kwa sababu kila wakati na kadri siku zinavyokwenda kunatokea taarifa na takwimu tofauti kwa nini masuala haya yanajitokeza. Awali wakati wangu nikiwa nasoma shule tangu ya msingi hadi sekondari, jambo kubwa ambalo lilikuwa likisisitizwa kwamba yanasababisha matokeo kama haya kujitokeza ni swala la kuna mtihani ulikuwa unafahamika kama mock. Huu ni mtihani ambao ni wa kujiandaa.
Ambao upo mpaka sasa
Nafikiri upo mpaka sasa kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa kitaifa. Kwa hiyo wanafunzi wengi wakawa wanauogopa huu mtihani kwa sababu ilikuwa inasemekana ni mgumu kuliko mtihani wenyewe wa mwisho wa kitaifa. Kwa hiyo wengi wakawa wanauogopa. Kwa hiyo mara nyingi wakawa wanaleta kama kugoma hivi, kuweka shinikizo kwamba hatutaki huu mtihani, si lazima tufanye, tutasubiri tu mtihani wa kitaifa. Wakiona kwamba malalamishi yao hayafuatiliwi, ndio watu basi wanajaribu. Lakini nafikiri lengo la wao kujaribu pengine kuweka ile tashwishi ama tuone hatukiweka hapa moto kidogo labda hautasambaa ama hatutegemei kwamba utapitiliza kiwango. Labda mtu anafikiria kwamba tukifanya hivi itakuwa tu ni moto mdogo ama sehemu pamoja ambapo si hakutakuwa na athari kubwa, lakini umeme na maeneo ambayo yamejengwa kwa mbao na nini, moto ni moto tu, unaweza kutapakaa bila mtu kutegemea.
hayana masihara. Kwa hiyo ni sehemu kama vile wanatuma ujumbe kwa mamlaka kwamba ni muhimu kuhakikisha kwamba wanasikia kilio chao.
Lakini ni njia ambayo sio sahihi, licha ya kwamba kuna njia nyingi muhimu tu ambazo mtu unaweza kuchukua kuweza kutuma ujumbe badala ya kuleta athari, kwa sababu wanafunzi baadhi ambao wamepatikana katika matukio kama haya, ambao walipatikana na hatia katika kuchangia ama hata kushinikiza matukio kama haya kufanyika, wengine mpaka sasa wapo wanatumikia vifungo jela.
Nilitaka kuja hapo pia, lakini swali langu kubwa ni kwamba hebu tuangalie haya mazingira ya hawa wanafunzi katika bweni yanakidhi kanuni na miongozo ya Kenya kwamba shule lazima iwe na ukubwa, bweni liwe na ukubwa wa kutosha, bweni lisiwe na vizuizi katika sehemu za kutokea kama madirisha na milango, zinafatwa?
Mhm. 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 Kwa kiasi kikubwa Hawa, naweza kusema zinafuatwa. Labda shule pengine hizi za binafsi, lakini na pia labda pengine kandarasi yao labda iliweza kupata kwa njia ambazo wanasema labda za mkato, lakini kwa wale ama shule zile ambazo ni za serikali nyingi ambazo mimi nazifahamu, hata ile niliyosoma mimi, nimesoma shule ya bweni sekondari na ilikuwa ukubwa wa kutosha na madirisha yalikuwa yanawekwa katika kiwango ambacho ajali ikitokea unaonyeshwa kwamba haya ndio maeneo ya kutokea. Na vile vile pia kulikuwa kuna mafunzo maalum ya kwamba yakitokea matatizo kama haya kipi cha kufanya, kwa sababu shule niliyosoma mimi ilikuwa kwa imeezekwa paa la makuti. Kwa hiyo unaweza kufikiria kwamba ikitokea ajali kama hii ni makuti mwanzo mwisho.
Mimi mwenyewe pia nimesoma bweni, lakini hali ilikuwa ni changamoto. Nilikuwa najiuliza kwamba hivi hapa kikitokea cha kutokea, na wakati mwingine umeme unakatika, wanawasha mshumaa ili kwa ajili mtu aendelee kujisomea.
Mm. Mhm.
Unakuta pengine kesho ana mtihani, unajiuliza hapa kikitokea cha kutokea.
Sasa kwa mishumaa ilikuwa kwa hairuhusiwi kwa sababu mshumaa na kusinzia wakati, kwa sababu masomo mengi ama ukiwa katika shule ya bweni utatumia muda wako wa ziada ambao ni usiku kuweza kusoma. Hapa unasinzia, mshumaa unawaka, ukiukungua ukianguka.
Twende tukaangalie maoni ya wanaotufuatilia.
Kwa hiyo ya ni changamoto.
Namuona Kulwa Yemi, mkazi wa Kahama, Tanzania, anasema wanafunzi wapo salama, lakini inatakiwa kuongeza ulinzi katika shule zote za bweni, kwani shule nyingi zinachomwa moto na watu wasiojulikana. Exaveri Mnyalu Kipalile wa Iringa, Tanzania, anasema tunaweza kusema wapo salama, ila kuna matukio mengi sana yanayotokea kwenye mabweni na wanafunzi, tena ya majanga ya moto. Evansi Matino Evansi akiwa Kenya anasema maoni yangu, wakiwa shuleni wako salama. Kama mzazi nina jukumu la kuongelesha mtoto wangu akiwa nyumbani kama kila kitu kipo sawa. Safi kabisa.
Ni jambo muhimu kwamba kama mzazi unafuatilia kwamba licha yuko shule ya bweni, basi sio kwamba ni jukumu 100% la mwalimu. Kwa hiyo wewe kama mzazi unasema akisha kwenda kule hauna wasiwasi na atakaporudi hauna wasiwasi kwa sababu ana ulinzi ama shuleni namfuatilia. Lakini nirudi katika maoni hawa, naona maoni yake mzee Chelu Shaban akiwa kule maeneo ya Tabora yanasema waweza kusema si salama kwa kile kilichotokea nchini Kenya kwa ajali za moto na kuuawa kwa wanafunzi kadhaa. Shedi Mulindi naye ametuandikia akisema wizara zinazohusika ni lazima zifanye uchunguzi ili shule lazima kuna haja. Mimi binafsi kama mzazi nilikwisha fuatilia, kuna matatizo makubwa sana. Naye Mabeni Faraja ama anajiita Mzungu Feki wa Kigoma, Tanzania, anasema kuanzia siku nilipogundua tabia za wanafunzi wa bweni, kusema ukweli nilivunjika moyo, siwezi kumpeleka mwanangu bwenini, wanaharibika sana baadhi yao hawa.
Kweli kuna changamoto. Umesoma bweni kama ulivyosema, nimesoma bweni. Usipokuwa kama mzazi asipokushibisha mawaidha ya kutosha, unaweza ukaponyoka.
Mm.
Lakini mwenzetu Iddi Ssessanga ametuandalia video ambayo inaonyesha hali jumla ya haya matukio katika nchini Kenya yaliyotokea hivi karibuni, na kwa kweli ni simanzi. Hebu tuangalie video.
Mkururo wa mikasa ya moto katika shule za bweni nchini Kenya umeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Msemaji wa serikali kupitia vyombo vya habari mwishoni mwa juma alisema vifo vimeongezeka na kufikia 21 katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha baada ya bweni kushika moto nyakati za usiku. Idara ya uokoaji na chama cha Msalaba Mwekundu waliopoa miili ya wanafunzi wa kiume ambao waliungua vibaya hata kushindwa kutambulika, huku ikitangaza kwamba bado wengine kadhaa hawajulikani walipo. Polisi bado inachunguza chanzo cha moto huo. Mfululizo wa matukio ya moto umesababisha wazazi wengi kupata hofu, huku wale ambao wamepoteza watoto wao katika ajali hizo wakiirai serikali kwamba kuna haja ya uchunguzi kufanyika haraka iwezekanavyo.
Nimepata tu habari ya mtoto mmoja wangu na aliweza kutoka. Hatujapata habari ingine.
Aliniambia alikuwa amelala. Akasikia tu mabati imeanza kuchomeka na milango imefungwa, alitokea kwa dirisha. Sasa unajua hiyo mambo ya saa ingine huwezi kujua kama ni ukweli ama ni vipi, lakini hakulala vizuri jana. Sasa nikampeleka Endarasha Health Center, nikatumwa Mathari, nikampeleka akapigwa picha, nikatumwa kwa Lions sababu ya motion na smoke, kapimwa vile smoke imeaffect lungs zake, na sasa ndio tumekuja hapa kwa counseling.
Na kuna wengine tulipata wameshaaga dunia. Kama mimi nilipata mwanafunzi mmoja ameanguka hapo, amefunikwa na blanketi, ashaaga dunia.
Serikali inafanyia uchunguzi visa hivyo na imewataka wasimamizi wa shule kutekeleza miongozo inayotaka mabweni kuwa na ukubwa unaohitajika, yawe na milango mitatu na madirisha yasiwe na vizuizi kama vile vyuma, ili kuweza kujiokoa kirahisi endapo ajali ya moto itatokea.
Ajali za moto katika shule za bweni hutokea mara kwa mara, wakati mwingine husababishwa na uvutaji wa dawa za kulevya na msongamano, kwa mujibu wa ripoti za hivi karibuni zilizotolewa na Wizara ya Elimu nchini Kenya. Wazazi wengi huona inafaa kuwapeleka wanafunzi katika shule za bweni kwa sababu wazazi wanaamini kuwa inawapa muda zaidi wa kusoma bila adha ya kutafuta usafiri kwa muda mrefu kila siku. Ajali mbaya zaidi ya moto katika historia ya taifa hilo la Afrika Mashariki ilikuwa mwaka 2001 ambapo wanafunzi takriban 67 walifariki kwa moto kwenye bweni la shule katika kaunti ya Machakos.
Ni mwenzetu Iddi Ssessanga akiwa na hayo yaliyoendelea wiki iliyopita nchini Kenya baada ya kushuhudiwa kwa ajali kadhaa za moto hasa katika shule za msingi na sekondari.
Mhm.
Lakini hii kati tumemsikia anasema hii imekuwa ni kawaida na wazazi wengi wanawapeleka watoto wao katika shule za bweni kwa sababu tu kuepuka zile adha za usafiri wa kila mara. Lakini si Kenya tu, hata Tanzania nako wazazi wamekuwa wakiamua kupeleka watoto katika shule za bweni ili kupunguza changamoto chungu mzima, ikiwemo vishawishi vya njiani, usafiri mgumu na pengine hata ile mtoto kukaa nyumbani. Jamii zetu hizi ambazo kuna shughuli kila siku, wenyewe wanaita vigodoro, eh? Kwa mambo yanakuwa tafrani, mtoto hawezi kusoma. Ni makosa kumpeleka mtoto boarding
Sidhani kama kuna makosa ya namna yoyote, na kama anapenda vigodoro, hata akienda shule ya bweni vigodoro, kuna siku maalum katika siku 7 za wiki kwamba sijui labda shule nyingine, lakini kuna siku ambayo ni siku ya burudani. Kama pengine shule iliyosoma mimi ilikuwa kama Jumamosi ile, hiyo ni siku kama ya kupumzika. Kwa hiyo kigodoro kinapigwa kama ni kupigwa. Kwa hiyo sidhani, lakini hapana, inakuwa ni nyinyi kwa nyinyi tu.
na majirani mnawaalika.
Hili wazo la kusema kwamba shule za bweni watoto wanaharibika ama mitaani watoto wanaharibika, nahisi kama kwa kiasi kikubwa ni dhana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kunaye maoni ama kuna maoni tumesoma hapa, mmoja amesema kwamba tangu aone tabia za watoto wa shule za bweni hataki kumpeleka mtoto wake katika shule za bweni, na wengine wazazi wanasema tunapeleka watoto wetu katika shule za bweni kwa sababu hatutaki wapatane na tabia ambazo sio sawa, ambazo haziendani na jamii. Kwa hiyo nadhani kwa kiasi kikubwa ni jinsi kama wazazi tunavyozungumza na watoto wetu na kuhakikisha kwamba tunawaelekeza ama tunawapa mafunzo ya kujielewa kwamba iwe nipo na kutazama, unapaswa kujiweka katika hadhi na nidhamu, niwe sipo bado unapaswa kuendeleza hivi. Yaani nisiwe kama na kusimamia kama polisi, unatosha wewe waweza kujitegemea.
Mchunga. Hebu tupitie kidogo matukio ya ajali za moto nchini Kenya zilikuwaje katika miaka ya hivi karibuni kuanzia miaka 1990.
Mhm.
Aprili 1998 shule ya upili ya wasichana Bombolulu ilikumbwa na moto ambapo takribani wanafunzi 26 walifariki na mnamo Machi 2001 shule ya upili ya Kyanguli ilikumbwa na mkasa huo na kusababisha vifo vya wanafunzi 67. Huu ndo ulikuwa mkasa mbaya zaidi kama tulivyomsikia Idi alivyosema.
Mhm.
Na Januari 2008 Kenya ilikumbwa tena na simanzi baada ya kanisa la KAG Kiambaa na watu 35 walipoteza maisha.
Mhm.
Januari tena mwaka 2009 shule ya Sachangwani ambapo mkasa huu ulihusisha roli ni mtaa wa Sachangwani ambapo mkasa huo ulihusisha roli la mafuta na watu 130 walipoteza maisha.
Mhm.
Januari 2009 duka la Nakumatt lilikumbwa na ajali hiyo na watu 30 walifariki. Septemba 2011 katika mtaa wa Pipeline Nairobi, na katika mkasa huo watu 75 walipoteza maisha. Na Julai 2021 barabara ya Kisumu na Busia na watu 13 walifariki. Lakini katika haya yote serikali inatajwa pia kutokuwa na tuseme ule ukaguzi thabiti, na kama ulivyosema pale mwanzoni ni kwamba vitendo vya rushwa navyo vinatajwa, na nilivyopitia pia kwenye mitandao mbalimbali ya Kenya wanasema wanalalamikia swala hili la hongo.
Mhm. Rushwa ni donda sugu.
Rushwa imekithiri katika kila maeneo, na rushwa mara nyingi tunatoa lawama kwa serikali, tunalaumu serikali kwa kusema kwamba serikali ndiyo inayochangia katika kuchukua na kupeana rushwa, lakini napenda kusema mara nyingi kwamba rushwa sio tu serikali inayopokea. Ikiwa mimi na wewe hatutapeleka rushwa katika maeneo haya, wao wasingekuwa na sababu ya kuweza kupokea. Na ikiwa mimi na wewe tumeamua kwamba tunataka kuandaa mradi fulani, tukiweka viwango vile vinavyostahili, hatuna haja ya kutumia njia ya mkato, basi hatutakuwa na haja ya kulipa rushwa ama hongo katika eneo lolote.
Mm-hmm. Shikilia hapo Saumu. Mwenzetu Wakio Mbogo alizungumza na wazazi pamoja na wadau mbalimbali wa elimu nchini Kenya kutaka kujua kwa nini mikasa hii inatokea na nini hasa kifanyike. Ripoti zinazotokana na uchunguzi huu zinafanywa nini?
Zinasema.
Tuangalie video.
Wadau mbalimbali wameliangazia swala hili la mikasa ya moto, swali kuu likiwa ni vipi tatizo hili litaweza kutiliwa kikomo, na nimeweza kuzungumza nao.
Na kuna jambo moja ambalo linajitokeza kwa sababu kuna ule ulegevu kwa upande wa serikali. Ukiangalia kwa mfano kulikuwa na shule ya Kyanguli, ilikuwa na shule ya St. Kizito, ile ya Moi Girls. Serikali ilianguka hapo kwa na ahadi nyingi. Lakini nini ambacho tumeweza kujifunza kutokana na hizi janga? Tunazo sera.
Wanapofanya uchunguzi na wanaita wadau mbalimbali including watoto wenyewe, wazazi na washikadau katika nyanja ya education, hizo ripoti huwa zinawekwa alafu zinasahaulika, kumaanisha kwamba kuna wale ambao wako na majukumu na hawayafuatilii.
Mimi kama mzazi kwanza kabisa ningependa kutoa pole zangu na rambirambi zangu kwa wazazi ambao wameweza kupoteza watoto wao. Ni jambo ambalo hawezi hata anza kufikiria, lakini ningependa kuwapa moyo hao wazazi na kuwaombea sana ili Mungu aweze kuwapatia comfort. Na nikiongea kama mzazi ningependa sana kuongelesha kwanza kabisa kabla ya kuelekeza mkono serikali, kuongelesha washikadau katika sekta ya elimu na wale ambao wako kwa hiyo biashara ya mashule. Kuna utafiti ambao umefanywa ili kuweza kuweka hizo kanuni, na ni muhimu sana kwa washikadau katika sekta ya elimu kutekeleza na kufuatilia kwamba hizo kanuni zinafuatiliwa ili watoto wetu wawe salama katika shule.
Nahisi uchungu sana, ni jambo la kusikitisha kwa sababu kama mzazi, naamini ya kwamba mtoto wangu akiwa shuleni, ako mahali salama, ako mahali anachungwa. Lakini tukisikia jambo kama hili la kuchomwa kwa mabweni, enyewe inatushtua kama wazazi, tunaogopa hata kupeleka watoto wetu kwenye hizo shule za boarding school. So kizazi cha sasa, pengine ni tofauti na ile sisi tulikuzwa. Na hii kizazi tunafaa kuzungumzia watoto wetu kwa undani, tuwe hata na kamati maalum pale shuleni ya kuzungumzia watoto kuhusiana na mambo ya discipline. Kama kuna changamoto zozote ambazo wanapitia shuleni, waongeleshe walimu.
Ni muhimu sana watoto au wanafunzi wanapokuwa shuleni na mnakumbwa na changamoto, ni vizuri kuzungumza ili changamoto hizo ziweze kutatuliwa. Kama Saumu hapa tumemsikia anasema mtihani wa moko ni mgumu, lakini ni muhimu kuzungumza kwa uwazi na kuweka mjadala mpana. Kwenye ujumbe namuona Victor Kingu wa Singida, Tanzania, anasema nadhani sheria hazina nguvu, pengine ndio sababu uovu kama huu unafanyika bila woga. Adhabu kubwa itolewe kwa watakaokuwa wanabainika kutofuata miongozo ili iwe funzo kwa wengine. Living Kalisti Ndege wa Kilimapofu, Tanzania anasema usalama wa wanafunzi mabwenini hauko sawa, nadhani wafanye ujenzi wa kuweka milango mingi na madirisha makubwa. Unamwona nani?
Naona wake Pascal Danieli wa Arusha anasema hapana, wanafunzi hawapo salama kabisa. Huyu mwanafunzi hata mlinzi wa eneo la shule pia anaweza kuwa adui, lakini pia wapo wenye lengo la kuwadhuru wanafunzi hawa kwa itikadi zao tu au kwa mwelekezo wao. Nauona pia ujumbe wake Jafari Kulaga, yeye akiwa kule Moro, Tanzania, anasema hao walimu na wasimamizi wa hizo shule wenyewe hawapo salama kiakili na kimazingira, sembuse wanafunzi wao wanaangalia mishahara kwa asilimia kubwa.
Ni hoja yake pia, hayo ni maoni yake. Mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili DW hapa kwenye Facebook Kurunzi Live, sisi tunatamatisha hapa na mjadala wetu huu. Tunaendelea kuzungumza na wewe kupitia maoni yako ama wanavyosema wazungu comment.
Basi usisite kutuandikia maoni yako, tuendeleze mjadala. Bado ni mwanzo, mambo ni mengi ya kuweza kuzungumziwa, mambo ni mengi ya kuweza kukumbushana na kuhimizana, kwa sababu ajali hizi bila shaka lazima zifikie mwisho na tuweze kuchukua tahadhari zaidi ili kuepusha watoto kuendelea kufanya makosa ya namna hii.
Na tunakuuliza ni je, wanafunzi katika shule za bweni wapo salama? Mimi na wewe tuendelee kuzungumza hapo, akiwepo pia Saumu Njama. Mimi ni Hawa Bihoga, kwa heri kwa sasa.
Nami naitwa Saumu Njama, asante.
Ala.